Mkuu wa gwaride hili akija kuomba idhini ya kuondoa askari hawa wapya uwanjani baada ya kufuzu siku ya leo.
Your Excellency, may I have your permission to march off the parade, sir?
Asanteni Mheshimiwa Rais, kwa heshima tuketi tafadhali.
Ambao mmetuletea mkatukabidhi takriban miezi 7 iliyopita, hivi sasa wameshafuzu na wanaondoka wakiwa wamejaa furaha. Ni vijana ambao wamevalia mavazi sawa, vitendo sawa, wakiwa kama watoto wa mama mmoja na baba mmoja, wakiongozwa kutoka uwanjani na mkuu wa gwaride hili Luteni Kanali Abraham Lokotum Katome. Kikundi cha kwanza kikiwa chini yake Luteni Maria Nduati, Sergeant Christine Chemeli. Kikundi cha pili, Mheshimiwa Rais, kikiwa chini yake Sergeant George Onyango Otieno. Baada ya kustahimili mafunzo mazito ya kijeshi, askari hao wa kike na wa kiume wameweza kufuzu siku hii ya leo. Maonyesho ambayo wameonyesha uwanjani, Mheshimiwa Rais, ni dhihirisho tosha kwamba taifa ni salama. Kwa umakinifu na ubora wao ambao wamedhihirisha, wanazidi kuonyesha kiwango na hadhi ya chuo hiki kutokana na ule ukufunzi wa waelekezi wao ambao wako kwenye chuo hiki. Wote wanatoka nyuso zao zikiwa zimechora taswira ya furaha. Vile vikundi ambavyo vimebaki katikati ya uwanja vinazidi kuunda miundo kwenda mbele, kurudi nyuma, kwenda kando na kando, ama kulia na kushoto, ili kujiweka utayari kuja kupita mbele ya jukwaa rasmi.
Kwa umaridadi na kwa pamoja wa kijeshi wanazidi kuonyesha mtindo na miundo mbalimbali uwanjani na kuweza pita mbele ya jukwaa rasmi wakaweze kwenda kudumisha usalama wa taifa, ulinzi wa mipaka yetu, ulinzi wa anga zetu na vile vile ulinzi wa fuo zetu za bahari, wakilinda, wakifanya kazi hiyo kwa umakinifu wa hali ya juu siku 7 za juma, masaa 24. Wakitoka hapa watajiunga kwenye vikosi mbalimbali na kuhakikisha kwamba wanatekeleza ile amri ya ulinzi wa taifa. Mheshimiwa Rais, hatua hizi ambazo wanazipiga ni hatua za uimara kabisa za kuweza kuchukua nafasi mpya katika maisha yao baada ya kufuzu siku hii. Wanavotembea kwa pamoja, wanavokanyaga hatua baada ya nyingine, na vile vile walivyovalia mavazi yao, inapendeza sana kuona kwamba askari hawa ambao wamefuzu siku hii ya leo kuwa wametoka kila pembezoni mwa taifa hili kudhihirisha sura kamili ya taifa hili.